Naam, bwana Yusufu, moja kwa moja kutoka studio za Ngwale Sports HD, tuko live hapa na habari za hivi punde zinasema ya kwamba klabu ya Simba imeachana na kocha mkuu Robertihno, Roberto Oliveira, Brazili huyu. Kwa upande wako unadhani Simba Sports Club wamefanya maamuzi sahihi kumuondosha Robertihno mara baada ya kupokea kipigo cha goli 5 kutoka kwa Young Africans watani wao wa jadi?
Ya, unaweza kusema wako sahihi kwa sababu Simba ndo anakaa na Robertihno, lakini kwangu mimi wako sahihi kwa maana ni maamuzi ya haraka, kwa sababu ni kocha ambaye msimu uliopita alikuwa na mafanikio mazuri toka alivyokuwa kocha mkuu wa Simba. Amekwenda robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, japokuwa ubingwa alikosa kwa maana ya ligi kuu, lakini pia na Azam Federation Cup. Lakini unaona ni namna gani ambavyo alijaribu kufanya kitu ambacho kiliwafanya bado Simba akabakia kwenye ramani. Aliingia akiwa amemkuta kocha mkuu ni Mgunda.
Naam.
Ikabidi washirikiane kwa nusu msimu kamalizika. Kwa hiyo ulikuwa ni msimu wake wa kuanzisha kile alicho kiandaa, kwa maana toka alipokuja Simba, na kwa asilimia kubwa alihusika kwa kila usajili kwa namna ambavyo najua. Lakini mi nilisema kabisa kabla ya mambo yote kutokea kwamba kocha wa viungo wa Simba ndiye ambaye kama Robertihno kuna sehemu anatakiwa kulaumiwa, lakini wa kwanza awe ni kocha wa viungo, kwa sababu namna ambavyo nilikuwa nawatazama wachezaji wa Simba hawakuwa kwenye form kabisa, si kwenye mechi ya Jumapili tu, lakini kuanzia mechi za nyuma unaona wachezaji ni kama mwili unataka lakini akili haitaki, kwa maana ni kama wanacheza kwa kujiforce, na hivyo vitu havihusiani na Robertihno, kwa sababu Robertihno yeye kazi yake ni kuandaa program na kuandaa mbinu za timu pinzani, kwa maana mpinzani wake anaangalia ni namna gani ambavyo anaweza kwenda kumkabili na akaweza kupata pointi tatu. Lakini kufukuzwa nadhani ni muda sasa, mashabiki wa Simba walikuwa hawamuhitaji Robertihno, na kwa asilimia kubwa nilishawahi kusema mashabiki kama wamtaki mtu basi kuna asilimia kubwa sana ya kuondoka. Huu muda kwa mwezi huu Simba ilitakiwa kuwa pamoja, ni kwamba wangesahau yaliyopita kwanza na kuyafanya mambo mengine kuonekana kuwa rahisi, kwa sababu ukiangalia kwenye mwezi huu wana ratiba ngumu sana. Kutoka hapo wanacheza na Namungo, lakini pia wana Azam FC, wakwenda kwenye michuano ya kimataifa wanacheza na ASEC Mimosas. Kwa hiyo kama unafukuza kocha ambaye tayari alishaweka vitu vyake na kuanza kuonekana kuleta matunda, huenda itakupa matokeo negative kwa huko unakwenda, kwa sababu unaenda kukutana na timu tayari ambazo zina muunganiko wa kila kitu. Kwa hiyo utahitaji wewe kuanza upya, lakini kwa asilimia kubwa kama ambavyo nimeisoma taarifa, alobaki ni Kadena na ndo amekuwa kocha mkuu akisaidiana na Matola.
Naam.
Kwa hiyo nadhani kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, Kadena alikuwa anajua, kwa maana zile programu ambazo Robertihno aliziandaa. Kwa hiyo waangalie sasa ni namna gani ambavyo wataweza kuziendeleza ili kuzifanya kuwa zilete matunda ya kile ambacho wanakilenga
Bwana, nakumbuka mara ya kwanza Yusufu tulizungumza kuhusiana na tatizo la klabu ya Simba. Ukazungumza pia kuhusu kocha wa viungo mara ya kwanza kabisa, ukasema Simba Sports Club ni bora wakaachana na kocha wa viungo. Kuna watu hawakukuelewa nafikiri mwanzoni. Kwa sasa nafikiri Robertihno alisababisha Robertihno kuondoka ni kocha wa viungo, naweza tukasema hivyo?
kwa asilimia kadhaa, kwa sababu kama ambavyo nimekwambia, mimi natazama wachezaji wa Simba kwa kawaida, mtu kama Chama alivyokuwa misimu ya miwili mitatu nyuma alikuwa ni mchezaji ambaye kumaliza kwenye msimu, akimaliza msimu ana assist 15 na magoli kadhaa, lakini ukijaribu kumwangalia kwa sasa ni kama kuna vitu fulani ambavyo vimepungua.
Naam. No.
Lakini jaribu kumwangalia Saido ambaye anatoka Young Africans anaelekea Geita, namna ambavyo walikuwa na perform, jaribu kumwangalia kwa sasa, na huyu kocha wa viungo kaja msimu huu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimebadilika na vimekuwa ghafla sana, na ni tofauti na hata yule kocha wa viungo ambaye alikuwepo kwa maana msimu uliopita. Kwa hiyo mimi nadhani kocha wa viungo alichangia kwa kiasi kikubwa sana performance za wachezaji kushuka.
Kwa ufupi zaidi, Profesa Yusufu, tukimwangazia Robertihno, ni kocha wa aina gani kwa upande wako tangu amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kabla ya hapo alikuwa na Vipers. Kwa ufupi zaidi unaweza kumzungumziaje kocha Robertihno?
Robertihno kwa namna ambavyo namtazama ni moja kati ya makocha ambao profile zao na namna ambavyo anakabiliana na wapinzani ni moja kati ya makocha wazuri ambao wanaweza kusoma tabia za timu pinzani na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kuandaa mkakati ambao utamfanya yeye kuwa salama. Ahali, timu kama Ahali anatoka nayo 2-2 uwanja Benjamin Mkapa, anakwenda Cairo nchini Misri anatoka 1-1. Hayakuwa matokeo mazuri kwa Simba, lakini utampongeza pia mwalimu kwa sababu namna ambavyo alipangilia mikakati yake na kuwaheshimu Ahali, namna ambavyo alicheza, uliona ni moja kati ya makocha ambao anaweza kukilinda kitu kidogo ambacho anaweza kukipata. Tumemwona dhidi ya Power Dynamo ameenda ameshinda goli 2 kule uwanja kwa maana kule Zambia, lakini anakuja uwanja wa Chamazi akaweza kuruhusu goli 1, lakini akapita kwa idadi ya magoli ya kufunga, kwa maana alifunga magoli mengi akiwa Zambia.
Naam.
Kwa hiyo unaona ni moja kati ya makocha ambaye ukimwangalia ni moja kati ya kocha ambaye anaamini kile anachokifanya, na hata ukimsikiliza interview yake ya juzi kuelekea kwenye mechi ya dabi alikwambia ni moja kati ya kocha ambaye anaamini kile anachokifanya na huwa haogopi mechi kubwa. Wamepoteza dhidi ya Young Africans. Nadhani ubora wa Young Africans ndio ambao uliamua na si kwamba labda kocha ndiye alisababisha, kwa sababu kocha unapoandaa mbinu ambazo unakwenda kuzitumia kwenye mechi, kwa maana unaweza ukamaliza kila kitu kwenye uwanja wa mazoezi pamoja na kwa wachezaji, lakini kinachobaki sasa ni wale wachezaji kuyageuza yale maagizo ambayo uliwapa kuwa magoli, kwa maana kuwa na matokeo mazuri, lakini wachezaji walishindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo ni kocha ambaye nikimwangalia ni moja kati ya makocha ambao kwa hawa makocha ambao wamepita kwa hivi karibuni toka miaka 5 Simba amekuwa akifukuza makocha, lakini Robertihno nilimuona moja kati ya makocha ambao wangepata nafasi ya kuendelea kubaki Simba huenda wangegeuza kuwa Simba ya tofauti, kwa sababu pia ni moja kati ya makocha ambaye nilimuona na mapenzi mazuri na Simba, lakini nimuona ni kocha ambaye anaamini vipaji vya vijana na kuvigeuza kuwa matokeo mazuri. Tumeona Kibu Denis ni moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa anazungumzwa tofauti, lakini toka Robertihno alipoingia alionyesha imani kwa Kibu Denis na akaweza kumbadilisha, na sasa amekuwa moja kati ya wachezaji wazuri hata kwenye timu ya taifa. Unaona namna ambavyo anapata nafasi. Kwa hiyo ni moja kati ya kocha ambaye naona anaweza kutengeneza mahusiano ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine, lakini pia na yale macho ya kuona wachezaji ambao kwa asilimia kubwa wanafaa kwenye mfumo wake. Mtu kama Che Malone ni moja kati ya wachezaji ambao aliweza kuwaona na akaamini kuwa anaweza kuichezea Simba na kwa mafanikio akaweza kuomba kama inawezekana aletwe. Mtu kama Onana ambaye naamini ni mchezaji ambaye uwezo wake ni mzuri, lakini huenda anakutana na changamoto za nje ya uwanja pamoja na pressure ambayo anaipata kutoka kwa mashabiki, kwa sababu mchezaji unapokuwa unasajiliwa then una yale matarajio ambayo yanakuwa ni makubwa kutoka kwa mashabiki na uongozi. Kuna wakati utahitaji kufanya kualizisha, lakini ukajikuta ndivyo ambavyo unaharibu. Kwa hiyo Robertihno ukimwangalia ni moja kati ya makocha ambao experience yao kwenye michuano ya kimataifa tuliweza kuona namna ambavyo alikuwa anakabiliana na timu kubwa na kuweza kupata kile ambacho alikuwa anakilenga. Naona anatolewa kwenye hatua ya robo finali na Wydad, namna ambavyo wachezaji waliperform, namna ambavyo alikuwa amepangilia mikakati yake, ni moja kati ya makocha ambao walifaulu kwenye lile eneo, lakini bado huwezi kulinganisha Simba pamoja na vilabu vya Afrika ambavyo vimekuwa na hiyo experience kubwa kwenye michuano hii ya kimataifa. Mtu kama Wydad ambaye alionekana ni kama alionekana wa kawaida mbele ya Simba, lakini tayari amekwenda kwenye fainali ya michuano ya African Football League, moja kati ya michuano mikubwa ambayo imezinduliwa msimu huu. Kwa hiyo unaona namna ambavyo alizifanya timu kubwa kuonekana ni moja kati ya timu ambazo zinawezekana mbele ya Simba. Kwa hiyo nadhani angeendelea kupata imani na kutafutiwa kocha mwingine wa viungo, kwa sababu Naamini makocha toka alivyoondoka, mmoja kati ya kocha aliondoka wa viungo aliondokaga na Didier Gomes da Rosa, Simba hakupata kocha wa viungo mwingine mzuri.
Naam.
Kwa hiyo wangemtafutia, huenda angewafanya kuwa wachezaji kuwa watofauti na kuanza kuimba kama ilivyokuwa zamani. Shida inakuja ni kwamba kwa sababu huyu kocha amewahi kufanya naye kazi akiwa Vipers, na aliamini anaweza kumpa kile ambacho anampa, lakini huenda alishindwa kutokana na tabia za kiuchezaji za Simba, kwa maana ya falsafa ambayo anaitumia, kwa sababu ukiangalia falsafa ambayo Simba anaitumia ni tofauti sana na Vipers. Vipers ilikuwa ni timu ambayo itatumia energy kubwa, lakini pasi chache unawakuta wako kwenye lango la mpinzani. Lakini kwa Simba mpira ambao wanautaka siku zote ni ule wa kuposesi, huku ukiwa unamshambulia mpinzani taratibu, na tumeona hata akiwa Simba huo mpira kwa asilimia kubwa ukuwepo. Jambo kubwa ambalo alikuwa analifanya ni pasi tano tayari unajikuta hapo kwenye timu pinzani, na kabisa mmoja kati ya makocha ambao wanapenda kucheza kwenye eneo la mpinzani. Lakini madhara amekuja ni kwamba wachezaji wake kwa maana ya viungo wakabaji, sifa zao za kiukabaji zinatofautiana kwa maana ya kiushindani uwanjani. Ni mmoja kati ya viungo ambao tabia zao zinafanana, kwa maana ya mtu kama Sadio Kanouté ukimlinganisha na Mzamiru, tabia zao za ni wachezaji ambao wanapenda kuchezea kwenye eneo la mpinzani na kuacha lango lao likiwa wazi, na ndo sababu amekuwa akiruhusu magoli kwa mara kwa mara kwenye kila mechi, kutokana na uwezo wa wachezaji wake ni kama umeshuka. Lakini pia hata kiungo namba 6 Pase anamkosa, na mfumo ambao anautumia unamhitaji huyo kiungo, na kwa wao hawana, na ndio maana unaona Young Africans ni kama wanafaulu kwenye hilo eneo kutokana na huyo namba 6 ambaye anaweza kufanya haya majukumu ya kiukabaji yupo, na wachezaji wote wanashirikiana kwenye matukio uwanjani. Energy yao ya kiuchezaji inaonekana pale ambapo timu inakuwa imepoteza mpira na pale ambapo inakuwa na mpira. Kwa hiyo ukimtafakari Robertihno ni moja kati ya makocha ambao naamini kwa misimu michache nyuma ama misimu mitatu hapa iliyopita, kati ya makocha wazuri ambao wamekuja kwa upande wa Simba, kwangu mimi naamini Robertihno alikuwa ni moja kati ya makocha wazuri kwa sababu amepita Pablo Franco, akapita Zoran Maki na wengine. Kwa hiyo ukiwalinganisha Pablo Franco, Zoran Maki na Robertihno, kwangu mimi namuona Robertihno ni moja kati ya makocha wazuri, lakini kilichomfanya aondoke ndicho ambacho wengi makocha huwa wanakipitia, kwa sababu kuna wakati kocha huhitaji kupoteza, lakini kutokana na ubora wa timu pinzani ambao unashindana nayo inakukuta, na hamna kocha ambaye anakwenda kwenye mechi akiwa na lengo la kupoteza, lakini sometimes unazidiwa kutokana na mbinu ambazo unazitumia pamoja na mpinzani wako ambapo wanakuwa wanakukabili, ndivyo ambavyo unakwenda kujikuta unapoteza. Kwa hiyo siamini kama Robertihno aliingia kwenye mechi ya dabi akiwa anaamini anakwenda kupoteza, kwa sababu ukiangalia hata aina ya kikosi ambacho alijaribu kukitumia ndo kile kile ambacho huwa anakitumia na kilimpa matokeo takriban mechi 6 akiwa hajapoteza, lakini amekwenda kukutana na surprise mbele ya Young Africans, jambo ambalo kwa maamuzi ambayo amefanyika na uongozi wa Simba kwangu mimi.